Februari 25, 2025, MwAnA kWeTu alikuwepo katika ziara ya naibu waziri wa viwanda na biashara ambaye alikagua shughuli kadhaa za viwanda na biashara, na mwisho alikagua shughuli kadhaa katika ofisi ya forodha mpakani mwa Kenya na Tanzania, Sirari. Tukiwa katika ofisi ya forodha ya mpakani Sirari, kiongozi huyu kutoka wizara inayoongozwa na Dr. Suleiman Jafo, ofisi mojawapo iliyotembelewa ilikuwa ni Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA inayoongozwa na Profesa Joseph Ndunguru. Tukiwa hapo, naibu waziri alipokelewa na Afni Benedict Mkuti, miongoni mwa maafisa hapo mpakani.
Sasa katika udhibiti serikali ili-instruct nini cha kufanya, lakini hiyo ndio ilikuwa at least changamoto, kwa sababu huku kuna ugonjwa na ugonjwa huo unasambazwa kupitia mbegu. Alafu wakulima wetu wa hapa wengi wanapenda kuchukua mbegu na hawapiti katika njia hii.
Wanachukua mbegu, wanapita kwenye njia za kawaida.
Wanapita, kwa hiyo unakuta tu tayari yamekwisha kupanda. Hiyo ilikuwa changamoto, lakini baada ya hapo hatujawa na changamoto kubwa sana kati yetu na wenzetu.
Haya, kwa sababu umenikumbusha hilo tena na mbegu na vitu vingine. Kwenye kilimo nani alisemaje? Kwa sababu ningependa kama ilivyokuwa kwenye viazi, kwa maana ambavyo vimenani ni vya kwetu. Je, mbegu sisi huku tuna changamoto gani?
Changamoto kubwa ya
Ingaje sio, inaweza kuwa sio wewe, lakini inaweza ukawa na idea ehe.
mbegu, Mheshimiwa Naibu Waziri, ilikuwa ni bei.
Na ni bei
Unakuta kwetu bei iko juu kuliko huku, na wakulima wetu wanaangalia.
kwao ni biashara, trading zetu ziko vizuri zaidi,
Lakini kwa quality mbegu zetu zilikuwa ni nzuri, kwa sababu wenzetu wakati mwingine wanafanya cheating, wanachukua tu mahindi ambayo ni local, wanapaka rangi, wanapakiza kwenye hizo lebo zao, wanauza.
wanaweka rangi basi
Kwa hiyo kikubwa wanachoangalia tu wafanyabiashara, amini wa wakulima wetu ni unafuu wa bei ya hiyo ndio ilikuwa changamoto.
ni bei. Nadhani watu wa kilimo watakuwa wanasikia hiyo hoja.
Yes, Anasema ni sahihi, lakini currently Wizara ya Kilimo inatoa mbegu ya ruzuku sasa hivi.
Ehe.
Kwa hiyo tuna WAMACU wa ushirika wa mkoa wa Mara. Kwa hiyo tuna supply ya mbegu za mahindi na mbegu zingine. Kwa hiyo
Lakini ndio ninachosema, unajua mazoea. Ndio ile nasema lazima tuwe hiyo elimu. Wangapi wanajua? Maana mtu ashazoea kwamba mbegu ya kule ni bei rahisi, na kwa sababu hazingatii tija, hata kipata nusu debe kwenye eka moja, kwa sababu amezoea. Tunatakiwa wenzetu wa kilimo, ndio maana nimesema wenzetu wa kilimo tuendelee hiyo, kwa sababu fedha nyingi kweli zimewekwa kwenye sekta ya kilimo, uzalishaji unaongezeka, lakini pia na hiyo mbegu nzuri. Je, wanajua wakulima na kwamba it is subsidized, kwamba kuna ruzuku imetoka kwenye mbegu, kwenye mbolea na kadhalika. Kwa labda ndio hiyo hoja nikasema wenzetu wa kilimo nadhani kwenye kila mmoja kwenye nafasi yake, kama ni mkuu wa wilaya yuko hapa, nadhani nifanyie kazi kwa kuhamasisha tu watu kwamba jamani, tumie za kwetu. Wakati mwingine hata kama ni juu kidogo, lakini mtu akija na uzalendo, unajua unajenga cha kwako. Yani hoja hapa lazima tujihakikishe tunajiimarisha kwenye uchumi. Mimi nafikiria tu uchumi tu, trading, tukitrade sisi wenyewe humu uchumi wetu tutakuwa. Lakini kila siku tunaenda kwa wenzetu, na bahati mbaya ukishaweka kwenye kichwa kwamba chakula ndio vizuri, hata kama kibaya utachukua hivyo, kwa sababu tayari kichwani ushakuwa umeathirika. Asante sana mtaalamu kwa.
Karibu sana.
Huku akiulizwa na kujibu maswali kadhaa, lakini awali akieleza majukumu ya taasisi yao. Ndugu Mkuti alieleza kuwa Mamlaka ya Afya na Viuatilifu ya Mimea, yani TPHPA, ilianzishwa kwa sheria namba 4 ya mwaka wa 2020 ikiwa ni sehemu ya taasisi ya afya ya mimea iliyo chini ya Wizara ya Kilimo na Mamlaka ya Utafiti ya Viuatilifu ya Kitropiki TPRI. Hii iliunganishwa na kuunda mamlaka moja ya udhibiti wa masuala ya afya na mimea na viuatilifu. Uanzishaji wa mamlaka hii ulikusudia kurahisisha uratibu, matumizi sahihi ya rasilimali na kuondoa urudufu wa majukumu ili kuongeza ufanisi na ufanisi katika utoaji wa huduma.
Tukiwa hapo, mwendo ulikuwa ni maswali na majibu.
Mazao yanayopita hapa huwa ni kwa msimu. Kwa mfano, kuna kipindi unakuwa na msimu wa mazao ya mahindi, lakini pia watu tunasafirisha mchele na mengine ambayo ni by products kama mashudu, mapumba ya mahindi, mapumba ya mchele na kadhalika. Lakini vitu ambavyo tunaingiza kwa wingi ni viazi mviringo, ndio mara nyingi tuna import sana. Ya, na kwa kiasi fulani, kwa nyakati fulani fulani kunakuwa na bale ambazo zinakuwa zinaingia. Na kwa hivi karibuni wameanza kuingiza mbegu za pamba kwa ajili ya kwenda kuzimili na kupata mafuta ya pamba pamoja na mashudu.
Kuna mazao naweza nikayaelewa. Kwa mfano ile mbegu za pamba na nini, that's great kwa sababu sisi na viwanda vyetu vinakosa malighafi. Lakini sasa unachukua viazi tena, mimi kule kwangu Mufindi vinaoza tu, yani sikosi, vinakosa soko, alafu na naambia wanachoka hawa jamaa, inakuwaje?
Ya, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa ukanda huu wa huku mara nyingi huwa tunalishwa kwa viazi, tunalishwa na Kenya, lakini kuna kipindi ambacho supply ya huku inakuwa ni ndogo, aidha na wao wanaanza kuopti kupeleka Uganda au tu uzalishaji unakuwa umepungua. Kwa hiyo huwa wanafuata West Kilimanjaro na wakati mwingine wanafuata kusini.
Yaani mimi unajua nini? Hoja yangu tunataka tuboost maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo vile ambavyo tunaweza tukapata wenyewe, hata wafanyabiashara wetu tuwaelimishe, nyinyi wazee wa kodi. Yaani kwa sababu kwenda kuchukua viazi ambavyo mimi kule kwangu Mufindi, Njombe tunalima, tunatumia fedha za kigeni kwenda kununua huko, unless iwe kama ni msimu ambao haviko. Lakini kama tunaweza kwa, unajua ndio nilikuwa naambia hapa, tutaongea baadaye. Tunapokaa tukae tuwe friends na wafanyabiashara, tuwaambie faida za trade. Mimi nataka biashara ifanyike, lakini ikifanyika ya ndani nzuri zaidi kuliko kupeleka nje. Kama wewe unavyoniambia hiki sasa, mimi naona kama ni balaa, lakini nani na
Ya, kwa hili Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kwamba wafanyabiashara wanaangalia ni namna gani wanaweza kupata faida.
Faida.
Kwa hiyo ukikuta kusini viazi viko bei juu, halafu na gharama ya usafirishaji kutoka kule mbali mpaka ulete kanda ya Ziwa, halafu akaona akichukua hapa anakuwa amesave, ana opt kuchukua hapa karibu.
Juu, mpaka hapa
Lakini kuna kipindi huku supply ikiwa ndogo, maana yake bei inapanda juu, wanaopti sasa kufuata maeneo mengine.
inapanda, wanaokwenda.
Lakini pia sababu nyingine ni kwa sababu wanasema viazi variety za huku angalau zinakaa muda mrefu kidogo bila kuharibika sokoni.
Sasa hiyo ndio tunatakiwa tupate hizo taarifa kusudi tuwashauri na sisi wakulima kwetu kwamba tutafute namna mbegu variety hiyo ambayo watu wanakana. Hiyo naielewa kwamba kuna vingine hata huko kwetu na mbegu fulani zinaharibika haraka, kuna nyingine zinakaa muda mrefu, lakini mwisho wa siku tunatakiwa tuhamasishe, na ndio maana napata taarifa hii ni nzuri, na sisi kama serikali tuelewe kwa wenzetu ambao tunafanya kazi, tuwasaidie wafanyabiashara na wakulima wetu haya ambayo nyinyi mnatushauri mnayaona hapa.
Suala hili lilimvutia zaidi naibu waziri wa viwanda na biashara, akashangaza viazi kutoka Kenya, majibu ikiwa hoja zile zile: umbali, faida na ubora mbegu. Waziri mdogo akasema ni vizuri mbegu hiyo bora tuitafute na sie tuwe nayo ili viazi vyetu viwe bora. Ndugu Mkuti kutoka TPHPA alijibu hoja hizo kwa kusema kuwa
Kwenye hii variety, Mheshimiwa Naibu Waziri, tumeshalitolea taarifa na tayari Wizara ya Kilimo ilichukua hatua. Kulikuwa na ushirikiano baina ya serikali yetu pamoja na Netherlands kwa maana ya kuimprove hii varieties ambazo zinalimwa kusini ya na ndio wako kwenye programs hizo.
Zinalimwa huku. Oh. That is great. Shukuru sana. Na kwenye nani nilikuwa nauliza pale chini. Kuna wakati tulikuwa na changamoto ile wenzetu kusema mahindi yetu nini ana aflatoxin na bla bla bla. Hizi scenarios za hivyo non tariff barriers, yani kuweka vikwazo visivyokuwa vya kikodi kwa wenzetu vimekuwaje kwenye mazao yetu, na wakati mwingine unazingatia ukisema Mtanzania unapeleke kule watakwambia ina shida, lakini kama ni yeye mwenyewe anapeleka kwao ya atapita vizuri.
Hapo
Zikoje kwenye mazao huku yote kwa ujumla?
yeah, kuna kipindi of course kama miaka 2 iliwahi kutokea hiyo scenario, lakini nafikiri labda iliingiliwa na issue za kisiasa kwa sababu ilikuja kutokea, nakumbuka baada ya Namanga kuna kipindi walichoma vifaranga ambavyo vilikuwa vinatoka Kenya. Sasa baada ya hapo katika malipizi nao sasa wakajikuta wameingia kushinikiza kwamba mahindi yetu yana changamoto, lakini kiuhalisia hapakuwa na changamoto. Lakini pamoja hilo pia, kama wiki 2 zilizopita, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo tulikuwa naye hapa, na miongoni mwa vitu ambavyo aliinstruct tulimweleza, akaahidi kuna container itakuja pamoja na reagents ambazo zitakuwa zinatuwezesha sisi kupima, kuchukua sample, kupima na kujiridhisha, ili hata wakienda kule wakawa wakareject, tunakuwa na yes, ndio kitu ambacho
Wakasema nini, tuwe tayari tuna comparison kwamba atakachosema kule kweli kinafanana na hiki au ni kwa sababu kwa nyingine.
yeah.
Lakini kimsingi hatuna changamoto ya usalama na afya ya vyakula na nini kutoka kwa wenzetu. Maana mimi ya kwetu mimi ningependa tuuze tu, ingawa lazima tuhakikishe vinakuwa vizuri, lakini je, ya kuja huku maana hiyo ndo nani zaidi.
Kwa sasa hakuna changamoto. Labda miaka kama 3-4 nyuma iliwahi kutokea scenario moja ya ugonjwa wa mahindi, maize lethal necrotic disease, ambayo ilioriginate kwenye bonde la huku Kenya. Sasa katika udhibiti serikali iliinstruct nini cha kufanya, lakini hiyo ndio ilikuwa at least changamoto, kwa sababu huku kuna ugonjwa na ugonjwa huo unasambazwa kupitia mbegu. Alafu wakulima wetu wa hapa wengi wanapenda kuchukua mbegu na hawapiti katika njia hii.
Wanachukua mbegu wanapita kwenye njia za kawaida.
Wanapita, kwa hiyo unakuta tu tayari yamekwisha kupandwa. Hiyo ilikuwa changamoto, lakini baada ya hapo hatujawa na changamoto kubwa sana.
Ndugu zangu wamenieleza niende katika kijiji cha ujamaa, nikajiunge na wenzangu nipate mahitaji yangu, sitaki niondoke. Na sasa naondoka na kwenda zangu katika kijiji cha ujamaa. Nimechoka sasa mwenzenu mambo ya mjini, na kwenda. Ndugu zangu wamenieleza niende katika kijiji cha ujamaa, na kwenda kajiunge na wenzangu nipate mahitaji yangu, sitaki niondoke. Mwenzenu naondoka na kwenda zangu katika kijiji cha ujamaa. Nimechoka sasa jamani, na mambo ya mjini, na kwenda. Ndugu zangu wamenieleza niende katika kijiji cha ujamaa, na kwenda kajiunge na wenzangu nipate mahitaji yangu, sitaki niondoke. Nakwenda jamaa.
MwanaKwetu, huu mjadala baina ya naibu waziri wa viwanda na biashara ulitumia karibu dakika 8 na sekunde 50, ambapo ndipo eneo pekee naibu waziri alitumia muda mrefu kuliko wote kuzungumza na taasisi moja, na ninaweza kusema kuzungumza na mtu mmoja. Kwa faida ya msikilizaji wa MwanaKwetu, tambua kuwa mjadala huu una maslahi mapana ya kibiashara, ushindani wa kibiashara na kumwongezea kipato Mtanzania, huku unasaidia kubaki ndani rasilimali zilizopo na fedha zetu kutumika kupata bidhaa ambazo hatuzalishi kabisa. Naibu waziri aliagana na ndugu Mkuti na kwenda kuzungumza na taasisi nyingine hapo hapo mpakani Sirari. MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika naibu waziri alizungumza vizuri katika mjadala huu na hata afisa wa TPHPA ndugu Mkuti alitoa majibu mazuri. Katika jambo hili MwanaKwetu anaona kuwa kuna umuhimu kwa taasisi hii taifa letu kutambua mbegu bora zipatikane na zisambazwe kwa wakulima wetu. Taifa letu linapaswa kujua mbegu za mataifa jirani zina ubora kiasi gani na madhaifu kiasi gani. Hii itasaidia jamii kuwa na mbegu bora, lakini kuwa na mazao bora yanayoshindana na mazao mengine sokoni na wananchi wetu kujiongezea kipato. Kulingana na majibu ya ndugu Mkuti, mbegu mpya tumeshatolea taarifa wizarani na serikali ya Uholanzi inasaidia katika kuipata mbegu hiyo, kuitafiti na kuiboresha ili kuwapatia wakulima. MwanaKwetu anaona kuwa swala la mbegu hiyo lilipaswa kufanyiwa kazi na sisi wenyewe wa Tanzania kwa pesa zetu za ndani na TPHPA kuongezewa bajeti ili TPHPA iwe na bajeti ya dharura kwa mambo kama haya na si Uholanzi kutusaidia, maana lilikuwa swala dogo. Kuna vitu vikubwa vinahitaji hisani, lakini sio jambo kama hili.
Nasema jambo jambo mama, habari gani? Nzuri sana, ukiniacha nitaumia, mwenzio nishakuzimia. Nasema jambo jambo mama, habari gani? Nzuri sana, ukiniacha nitaumia, mwenzio nishakuzimia. Uzuri wako umenifanya niwe nawe girl, niwe nawe kabisa, tabia ndiyo imenivuta niwe karibu, moyoni niwe na furaha baby, na furaha baby. Hakuna atanitenganisha, nitenganisha, niwe nawe mbali ma, ni Mungu pekee anaweza, anapenda sote tuwe na furaha baby, na furaha baby.
Kazi hii ingefanywa na Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na taasisi za tafiti kama vile Chuo Kikuu cha Sokoine. MwanaKwetu anaona kuwa jambo hili halijaharibika. Kikubwa swala hili lifanyiwe kazi haraka na mbegu hizo za viazi mviringo ichunguzwe, isambazwe kwa wakulima na wakulima wetu viazi vyao viweze kushindana na viazi vya maeneo mengine. MwanaKwetu anamuomba waziri wa kilimo atambue kuwa Tanzania haipendezi kuwa taifa la hisani kwa kila kitu. MwanaKwetu upo, kumbuka tu haipendezi kuwa taifa la hisani. Jina langu ni Adenadius Makwega na kutakia siku njema.
Mwenzio nishakuzimia. Nasema jambo jambo mama, habari gani? Nzuri sana, ukiniacha nitaumia, mwenzio nishakuzimia. Haya.
You, baby, nothing I can be without you, girl.